Marching in the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his children is to
Ufalme wake uje
Mapenzi yake yatimizwe.
popote uendapo.
Oh yes.
Ukienda ufalme umeenda, ukiingia ufalme umeingia, ukiongea ufalme umeongea, ukibisha ufalme umebisha. Sema napokea. Siku ya leo nitakuwa na kazi kubwa sana ya kupaka mafuta kila mmoja aliyoko hapa,
I receive power.
maalum kabisa kwa ajili ya kibali. Ukitoka hapa utakuwa na kazi kubwa moja tu, kuchagua
Oh yes. Oh yes. Oh yes, I receive power.
kwamba sasa vimekuja vingi, wamekuja wengi, vimeachiliwa vingi. Utakapoondoka hapa tatizo litakuwa kipi ni kipi? Tatizo ndio hilo. Mwambie wenzako tatizo ni hili, kipi ni kipi, yupi ni yupi.
Tatizo ni hili. Kipi ni?
Hapatakuwa na mmoja wenu ambaye atakuwa na uchaguzi.
Oh yes.
Kila mtu atakuwa na tatizo la nini?
La uchaguzi.
La kuchagua.
Oh yes, I receive.
Sasa nichukue kipi?
I receive
Sasa nichukue kipi sasa? Sasa niende sasa na yupi? Maana sasa ni vurugu. Ukizidiwa kabisa, nitakutajia namba yangu ya simu mwishoni. Ukizidiwa kabisa, wasema baba, embu zuia kwanza. Embu zuia kwanza.
power.
Maana jamu imekuwa kubwa, embu zuia kidogo kwanza. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Ikiwa Bwana anatufurahia,
Bwana anatufurahia,
atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu,
atatuingiza katika nchi hii atupe
nayo ni nchi yenye kujaa wingi wa maziwa na asali.
nayo ni nchi yenye kujaa maziwa na asali. I receive.
Siku ya leo nataka tuangalie vyanzo vikuu vitano vya kibali cha mtu. Vyanzo vikubwa vitano vya kibali cha mtu. Katika ibada hii ya mafuta ya kibali, sehemu ya kwanza kabisa ni sehemu ambayo Yoshua na Caleb wanatokea katika hiyo Hesabu 14 mstari wa 8 hapo. Wametumwa katika nchi ile ambayo Mungu amekusudia kuwatuma, akawapeleka. Alipowafikisha, Biblia inasema wale 10 waliporudi wakasema ni kweli nchi ni nzuri, lakini nchi hiyo watu wake ni wakubwa, wanatisha. Sisi tulijiona kama panzi mbele yao, na wao ndivyo walivyotuona. Tena nchi hiyo inakula watu. Wakaingiwa na hofu Israeli, maandiko yanasema wakaangukiwa na hofu kuu, kwamba sasa tumetoka kote huko, tumeingia sasa tuko mipakani, tunataka kuingia kwenye ile nchi ambayo Mungu ametuahidi. Halafu habari zinakuja ni kwamba hao watu hatuwezi kupigana nao. Kimaumbile Wayahudi ni watu wadogo wadogo. Umeelewana vizuri eh? Kimaumbile Wayahudi ni watu wadogo wadogo. Ndio maana mtu aliyekuwa anaonekana mrefu na mkubwa ilikuwa ni sifa ya pekee. Anasema kwamba akatokea Sauli, naye aliposimama akawa mtu mrefu kuliko Israeli wote. Watu wote wakamtazama kutoka mabegani kwenda chini, ni wao. Yeye kutoka mabegani kwenda juu, yuko peke yake Israeli nzima. Walipomuona wakasema, aishi milele mfalme. Kimaumbile ni watu wadogo wadogo. Sasa wanaenda katika nchi, wanaingia kwenye nchi ya Waarabu, wanakutana na watu wamekula tende, watu wamekula halua, watu wamekunywa uji wa nazi.
Watu wamekula maharage ya nini? Ya sukari. Naona aina ya vyakula hivyo vinapelekea hawa wamekaa utumwani miaka mingapi na wametembea jangwani miaka mingapi? Tofauti kubwa. Wakaangukiwa na hofu. Watu wawili wakasema, ni kweli hatuwezi kuzungumzia uwezo wa kivita, hatuwezi kuzungumzia wingi wetu, hatuwezi kuzungumzia nafasi yoyote ya kushinda kikawaida na tukashinda. Lakini ikiwa Bwana ana furaha na sisi, lakini ikiwa Bwana anatufurahia, lakini ikiwa mbingu ziko upande wetu, tutaichukua hiyo nchi. Sema lakini. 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 Mizani imeonekana wazi kwamba pale Kanani, wa Palestina, wa Iraki, wa Iran waliopo wana nguvu, lakini kama Bwana anatufurahia sisi. Chanzo cha kwanza cha kibali cha mtu ni ushirika wa mtu na Mungu. Sema ushirika wangu na Mungu, na ikiwa Bwana ananifurahia ni mtaji wa kukubalika. Mungu hakipi kibali kinachokubalika kwa mwanadamu, bali Mungu huangalia mahusiano ya mtu na yeye alivyo. Akiisha kumkubali, huiandaa mioyo ya wanadamu wakamkubali aliyemkubali, wakamchagua aliyemchagua, wakampenda aliyempenda, wakamfuata yule aliyemfuata Mungu. Kibali kinaanzia sirini, halafu kinaelekea hadharani. Kibali cha kiungu hakianzii hadharani, kibali cha kiungu kinaanzia sirini. Am I having somebody in this place? Sema lakini ikiwa Bwana ananifurahia nitairithi hiyo nchi. Kwa sifa gani? Kwa CV gani? Kwa uwezo gani? Elimu yako ni hiyo, kazi yako ni hiyo, kipato chako ni hicho, biashara yako ni hiyo, uwezo wako ni huo, na nguvu zako ni hizo. Itawezekanaje? Itawezekana kwa sababu mimi ni mtoto wake, ananifurahia. Yesu anasemaje? Anasema siwezi nikachukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Chakula cha watoto ni cha watoto. Am I having a church in this place? Niko na kanisa humu ndani? Sema chanzo changu kikuu cha kibali changu ni Bwana kunifurahia. Sema Bwana humfurahisha yeye anayemfurahia. Bwana humpendezesha yeye anayempendeza. Inaanza na wewe mwenyewe. Mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Sema mimi mwenyewe tu. Kule ndani na Mungu wako. Maisha yako, ibada zako binafsi, kutembea kwako na Mungu pale ambapo hakuna mtu anayekujua au anayekuona. Kutembea kwako na Mungu sirini. Na ukitaka uwe na msingi imara, linda zaidi maisha yako binafsi, private life, kuliko maisha ya huku nje.
Linda zaidi maisha ya wewe mwenyewe ukiwa peke yako kuliko ukiwa na watu wengine. Yoyote ambaye Mungu alitembea naye kwa nguvu na uwezo usiotikisika ni yule ambaye sirini anajuana na Mungu kwa jina. Am I having somebody in this place? Musa anataka afanye kazi ya uamuzi. Anatoka ikulu moja kwa moja, hajawahi kuujua mlima wa maombi, hajawahi kumuita huyo Mungu Yehova, hamjui, hajawahi kufanya sala wala ibada peke yake hata siku moja. Alafu akaenda akaanza kufanya kazi ya uamuzi katikati ya Israeli. Biblia inasema yule Mwebrania akamjibu akamwambia, ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi juu yetu? Wale wana wa Skewa wakakemea pepo wakisema, kwa jina la Mungu wa Paulo, kwa jina la Yesu wa Paulo anayemhubiri, wewe pepo toka. Akasema Paulo namjua na ana mahusiano na Mungu wake, wamemalizana sirini, na Yesu namjua, lakini nyie hamna mahusiano yoyote na hao mnaowataja. Huna mahusiano na huyo Yesu unayemsema. Ninatoka kwa mamlaka gani na kwa uwezo gani? Maandiko yanasema akawapiga, akawavua nguo zao, wakakimbia wakiwa watupu. Sema sirini ndio nguvu zangu ziliko, ndio kibali kinakoanzia. Once God is at peace with you,
Mungu akiwa na amani na wewe,
once God
wakati Mungu
is happy with you,
anapokuwa na furaha na wewe,
you will end up being a happy person
utaishia kuwa mtu wa furaha.
at the end of the day.
Mwisho wa siku ni uhakika.
It is guaranteed. Sema Bwana Yesu, ikiwa unanifurahia
Bwana Yesu, ikiwa unanifurahia nitarithi nchi.
nitarithi nchi.
I receive.
Martha akatuma ujumbe kwa Yesu na Mariamu, wakasema, Mwalimu, yule mtu unayempenda hawezi, anaumwa. Yule mtu, sema yule mtu unayempenda. Mungu anamwambia Ibrahim, rafiki yangu, ninawezaje kufanya jambo kubwa namna hii bila kuzungumza na wewe? Mungu anasema, nawezaje kufanya jambo kwenye kizazi cha Ibrahim katika taifa jirani bila kuzungumza na Ibrahim? Sema silaha. Tamka kwa nguvu, sema silaha ya kwanza ya kulinda na kukipata kibali changu, mimi na Mungu sirini. Wakristo wengi wana Mungu wa hadharani. Mungu wa wapi? Wa hadharani. Wana Mungu wa mbele ya macho za watu. Anasema wao wenyewe wanaonekana kwamba ni kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu wakali. Sasa wakati ukifika ambapo kibali cha kiungu inabidi kionekane kwako, mahusiano ya hadharani hayatakusaidia. Mahusiano yako ya sirini ndiyo yatakayomuibua Mungu. Katika nyumba ya Yese, Daudi alijulikana, alionekana na Mungu, lakini wazazi wake na kaka zake hawakumjua kwamba Daudi ana Mungu. Narudia tena, katika nyumba ya Yese, Daudi alijulikana na Mungu kwamba ana kitu cha ziada, lakini hakujulikana na wazazi na ndugu zake kwamba ana kitu chochote cha ziada. Katika Nyumba ya Yese, Daudi alionekana anafaa kuwa mfalme, wakati kwenye macho ya watazamao alionekana hana anachoweza. Mkutano wa watoto wote unaitwa, wanakusanywa, Daudi anaonekana huyo, hatuwezi hata kumtaja kwamba kuna mtoto mwingine hapa. Jamaa alikuwa porini anakipiga kinubi, nasi kia kuitwa. Mungu anasema haki ya Mungu utakuwa mfalme. Hey! Unaonekana ufai, unaonekana uwezi, unaonekana uendi kokote, unaonekana una kitu. Mahusiano yako uliyemfuata Mungu katika kanisa hii, katika madhabahu hii, katika huduma hii ya COEM, natangaza kuanzia leo Mungu akufanye kufaa kinyume na macho na masikio na matarajio na maono ya wao wasioona katika jina la Yesu. Keti kidogo. Sema kibali changu kinaanzia sirini. Tunamalizana na Mungu sirini. Kibali ni nafasi ya ziada ambayo Mungu anampa mtu ili kusimama mahali ambapo wengine wote hawawezi kupasimama. Kibali ni jukwaa la ziada ambalo Mungu anamwekea mtu ili aweze kuweko pale na wengine wote wakiwa wako kule. Kibali ni heshima ambayo Mungu amempa mtu ili amtukuze mtu mbele ya watu. Kibali ni upendeleo wa ziada ambao Mungu anamtengenezea mtu kwa ajili ya utukufu wake. Kibali ni ngazi ya kuingia kwenye kiwango kingine cha maisha. Ukianzia kwa watu, mwambie mwenzako kibali chako na nguvu zako zikianzia kwa watu, watu wakikuchoka habari yako imeisha. Lakini kibali chako kikianzia kwa Mungu, ni nani awezaye kumaliza habari yako? Mvua itanyesha, mafuriko yatakuja, mawimbi yatakuja, pepo zitavuma, zitaipiga hiyo nyumba, lakini watu watajiuliza, kwa nini nyumba hii haianguki? Kumbe nyumba hiyo ina siri isiyoonekana. Siri ya uimara wa nyumba sio rangi na taa na marembo. Siri ya uimara wa nyumba ni vile vilivyofichwa nyuma ya rangi, nyuma ya marembo, nyuma ya taa, chini ya sakafu, chini ya kapeti. Kila kilichoko sirini ndio kitakachoshika maisha ya mtu. Am I talking to somebody in this place? Kati kidogo mwambie mwenzako usinione hivi. Huu ni msingi wa ghorofa 990. Chini huko. Hapa ni kanaweza kakawa ni kajumba jumba tu. Sikiliza. Mwambie wako sikiliza. Roho iliyoko ndani yangu ni msingi wa mambo ya kutisha na ya kuogofya kama nini. Usiende tu hadharani haraka haraka. Ndani kuna nini? Una msingi wa namna gani? Mpaka watu wakija wanajiuliza unatumia nini? Sio unatumia nini. Jiuliza nimejengwa kwenye nini? Nilianzia wapi? Nimetokea wapi? Nimejengewa wapi? Ukitaka kwenda mbali, usijenge chochote bila msingi wenye nguvu, bila msingi wenye imara utokao kwenye kifua cha Mungu mwenyewe kuja kwenye maisha yako. Utapita katikati ya moto, lakini mwali wa moto hautakuunguza, hata harufu ya moto haitakuteketeza. Utapita ndani ya tundu la simba, lakini simba hatakularua tena. Utakaa Amani. Utatembea katika bonde la uvuli wa mauti, lakini hautakuwa na hofu ya mabaya, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Utaliendea jeshi, naam, utaruka ukuta, kwa sababu una uhakika unaye yule aonekanaye sirini, ambaye macho ya mwanadamu hayawezi kumuona. Piga kelele, sema napokea katika jina la Yesu. Usije ukaenda ukakuta gorofa limejengwa, ukakuta visiki vimetokeza hivi vimeachwa vina nondo, ukafikiri ndio limemshinda mjenzi. Msingi, mwambie mwenzako msingi unaruhusu. Msingi. Mwambie mwenzako msingi. Uko kwenye kioski, uko kwenye genge, uko kwenye banda, lakini msingi ni wa hypermarket, sio supermarket. Hypermarket ni baba yake na supermarket. Lakini ukikaangalia kwa kamama kako kwenye genge, ukifika unasema kataenda wapi haka? Subiri Samueli aweke mafuta kwenye hicho kichwa uone. Nasema subiri Samueli aweke mafuta kwenye hicho kichwa uone. Kisichoonekana kitaonekana, kisichojulikana kitajulikana, kisichodhihirika kitadhihirika, kisichokuweko kitakuweko. Piga kelele, sema napokea, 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 napokea. Hey! Am I having somebody in this place? 2000 nafikiri na tisa hivi, kama sio 2010. Alifuata mtumishi mmoja akaniambia, bwana, mimi mtumishi wa Mungu, tatizo langu ni kubwa sana, lakini naona huenda ukanisaidia ukalimudu. Nikamwambia tatizo gani? Akasema mimi nina nguvu za Mungu, Mungu ananitumia, upako upo, neema ipo, hakuna shida, baraka zipo, namuona Mungu, hakuna tatizo. Tatizo nina kamwili kadogo sana mtumishi, sasa tunafanyaje? Nikamwangalia afu nikajiangalia, alafu nikamwangalia tena, alafu nikajiangalia, alafu nikamwangalia tena, alafu nikajiangalia. Nilikuwa Dar es Salaam pale Posta, nikamuonyesha gorofa moja iliyokuwa mbele yetu. Nikamwambia unaona hiyo gorofa? Akasema naiona. Nikasema hiyo hailingani na ukubwa wangu na urefu wangu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mwambie unakuwaje na mafuta halafu una muda wa kuona mwili mdogo? Inawezekanaje?
No.
Mwambie wewe sio kadanganywa. Msingi umeenda chini, umeimarishwa kwenye mwamba vibaya sana. Unaweza kusema ukadanganywa. Yesu akawaambiaje? Vunjeni ili hekalu, nawaambia ndani ya siku tatu mtashangaa kitu kitakachopanda. Msingi ninajua ni wa kubeba kitu gani. Sema msingi wangu, sema nguzo yangu na msingi wangu nipeleke ndani kabisa, paa kwenye moyo wa Mungu mwenyewe. Anasema amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, aliyemfanya yeye kuwa kinga yake. Anasema atafananishwa na mti uliyepandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake paa kwenye uhai wa Yesu mwenyewe, maana yeye ni maji yaliyo hai. Ukiuangalia juu unaweza ukafikiri ni mtu wa kawaida, lakini mizizi yake haitaruhusu kukauka kwa majani wakati wa uchache wa mvua. Mizizi yake haitaruhusu kukosa kwa matunda wakati wa msimu wake, maana mizizi yake imekwenda mbali sana. Mwambie mwenzako sirini. Am I having somebody this place? Am I having somebody this place? Mwambie mwenzako sio ukadanganywa. Unaona vinguzo tu vinatokea halafu vina nondo, ukafikiri ndio mwisho. Ile ni lugha ya wajenzi kwamba jengo linaruhusu, msingi unaruhusu, kazi inaendelea. Sijasema iendelee, nimesema kazi inaendelea.
Kuna tofauti hapo kati ya kazi iendelee na kazi inaendelea.
Uh-huh.
Mwambie mwenzako kazi inaendelea. Mwambie kama Mungu angeshamaliza na mimi nisingekuwa hapa duniani. Maadamu napumua, kuna kitu ambacho hakijafanyika inabidi kifanyike, na kwa ibada ya leo kinakwenda kuachiliwa ili kifanyike, ili kitendeke, ili kitokee, ili kidhihirike. Ikiwa Bwana anatufurahia, msiwe na wasiwasi, tutairithi hiyo nchi. Piga kelele, napokea, napokea, napokea. Keti.
Power.
Yesu anasema ole wenu watu watakavyowapenda na kuwasifu. Ole wenu, maana mtasahau yale ya sirini, mtasema sasa tumemaliza. Ole wenu. Alafu anasema heri. Mwambie wenzako heri kile ulicho nacho hakijaonekana mapema, ili uombe zaidi kiimarishwe zaidi, ili uombe zaidi kijengwe zaidi, ili uombe zaidi. Haya majaribu kazi yake yanakusaidia ili ukoroge zege nyingine sio ya kawaida, uweke na kokoto, uweke na mchanga, uchukue na vifaa. Haya yanakusaidia wewe ili msingi usiwe wa kawaida. Good. Am I talking to somebody in this place? Am I talking to somebody in this place? Daudi anasimama mbele ya Mfilisti. Mfilisti anasema, ni kitu gani hiki mmeniletea? Mbona Israeli mmenidharau namna hii? Hajui yule bwana mdogo chini ana urefu wa kilomita 720. Sio tu kwamba atampiga Mfilisti, ila atapiga taifa zima na kuutangazia ulimwengu wote kwamba Mungu ni mmoja peke yake. Hakujulikana na mtu, hakuonekana na mtu, hakupendeka na mtu, hakuaminiwa na mtu. Hata jinsi alivyovaa akaambiwa, sasa unavaaje hivyo? Tukubadilishie nguo. Hebu nenda dukani kamtafutie suti nzuri. Akasema, baba, sio huku nje baba. Mzee, msingi nilionao nikabidhi huyu Mfilisti. Am I having a church? Yesu alimwacha Lazaro afe kwa sababu alijua hata akifa atamfufua. Mungu alimruhusu Yesu afe msalabani na azikwe kwa sababu alijua hata akienda kuzimu, vitu vilivyomzunguka, vitu alivyojazwa, vitu alivyowekewa, hata angekaa na shetani miaka 100 hana cha kumfanya. Yesu akasema, tazama mkuu wa ulimwengu huu anakuja kwangu, lakini mimi sina chake, hana cha kunifanya. Ombeni msije mkaingia majaribuni, lakini mimi msiwe na wasiwasi, nimemalizana na mbingu. Mwambie mwenzako usiwe na wasiwasi. Ukiwa umewekwa katika msingi sirini, usiwe na wasiwasi.
Power.
Naomba kwa ajili yako, Bwana na akupe kibali, Bwana na akupe neema, Bwana na akupe mvuto, Bwana na akupe uwezesho, Bwana na akupe jukwaa, Bwana na akupe upendeleo, Bwana na akupe neema.
I receive. I receive.
Sema Yesu, nipe jukwaa.
Woo!
Jukwaa sio hivi. Katika ulimwengu ule Mungu na akuongezee ngazi ya pili na ya tatu, naam hata ya saba.
I receive.
Usimame mahali ambapo wengine hawawezi kusimama. Usimame mahali ambapo Kwa nguvu zako huwezi kusimama. Usimame mahali ambapo kwa kazi yako huwezi kusimama. Usimame mahali ambapo kwa kipato chako huwezi kusimama. Usimame mahali ambapo kwa elimu yako huwezi kusimama. Usimame mahali ambapo kwa nafasi yako ya kibinadamu huwezi kusimama.
Power.
Sema Bwana niinue kwa imani, nisimame juu ya milima yote, nisimame, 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 nisimame.
Bwana niinue.
Ndio nasema wakamchukua Stefano, wakizungumza na Stefano, wakashindana naye kwa maneno mengi, lakini maandiko yanasema lakini Stefano, lakini wale watu hawakuweza kushindana na huyo roho aliyesema naye. Roho haionekani. Tunaanzia kuchukua kibali kwenye roho, sio kwenye mwili, sio kwa watu. Watu wakikuinua, watu watakushusha. Watu wakikuweka juu, wakikuchoka watakushusha chini. Na kawaida ya watu ni watumiaji. Mwambie wenzako watu ni watumiaji. Akishakutumia, akichoka, anatema, anachukua mwingine. Duka lingine likifunguliwa mjini, hata kama hapo dukani wakiingia unawapikia uji, wanasema zilipendwa. Fungua biashara mpya, wanajaa wanunuzi, si ndio? Ikiletwa nyingine wameondoka. Imba mziki, wanasikiliza. Akija mwingine wanasema hawa ni wakongwe. Mwambie hakuna mkongwe hapa. Huu msingi unaenda kuchomekwa moja kwa moja kwenye transformer.
I receive.
I'm having a church in this place. Mwambie kwa haya maji hayachomekewi hapa. Tunaenda moja kwa moja kisimani. Na ikiwezekana huko huko Wizara ya Afya wataweka wenyewe huko. Kabla hujadili na watu, dili na Mungu. Hey! Mwenzako, kabla hujadili na watu, dili na Mungu. Kabla hujaongea na mtu, ongea na Mungu. Msingi wako, waya wako tukiutafuta, umeme umechukulia kwa nani? Umechukulia wapi? Mwambie mwenzako moja kwa moja kwenye kisima, kwenye bwawa, kwenye ziwa la Mungu, huko huko unakopikiwa umeme, nimechukulia huko huko. Kuna tofauti gari ya gari ulionunulia hapa hapa Tanzania na gari iliyotoka Marekani, Japani na Uingereza. Ukitaka kujua tofauti, linunue, anza kuliendesha. Baada ya miaka 3 utajua tofauti kwamba huyu alinunua kisimani na wewe ulinunulia kwa wanadamu. Mwambie mwenzako, kibali usishindane na mtu. Kibali shindana na roho. Ukishinda rohoni, huko kumeachia. Siri ni nini? Ni rohoni. Yakobo akasema, sikuachi, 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 sikuachi. Saa 8 za usiku we baba lala, sikuachi. Saa 9 za usiku we baba nenda ukapumzike, sasa umeomba sana, sikuachi. Saa 10 za usiku wewe Mungu ameshakusikia, sikuachi. Saa 11 kamili we baba niachie niende, sikuachi. Saa 12 imeingia, jamani niachie, sikuachi mpaka unibariki. Siri iko huku gizani, siri iko huku rohoni.
Siri iko huku kuliko fichika. Siri iko huku wasikoona watu. Siri iko huku watu wasikojua. Siri iko huku watu wasikoniona. Siri iko huku watu wasikonitambua. Siri iko huku watu wasikonifuatilia. Siri iko huku. Am I having a church in this place? Eliya ameshamalizana na Mungu. Akamwambia, mzee, utaleta moto? Akamwambia, nitaleta moto. Akaja akawaambia, haya nyie njooni. Atakayejibu kwa moto ndiye Mungu. Jamaa wakasema, sawa bwana. Ngoja na sisi tufanye nini? Tumtafute. Wakalia mchana mzima, wakateseka, wakajikatakata kwa nyembe miili yao. Akamwambia labda amelala, lakini mwambieni aamshwe. Kama ana msaidizi wake akamwamshe. Kama ana watoto mwambieni, mwamsheni baba yenu anaitwa, aamke. Sharti amke. Alafu yeye alipoona wameshindwa kabisa, akauliza, jamani, imefika mwisho? Sema tumefika mwisho. Akasema basi nikaribieni mimi. Akasema Mungu, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Huwezi kusema ijulikane leo kama hamkuanza zamani. Mwambie sio kadanganywa. Kuna mtu unajuana naye na hujui na humjui. Alafu nikwambie siri. Si hivi mlivyokaa hapa kanisani, usio kumdharau mtu. Hujui umekaa na nani. Mwambie wenzako nikushauri, heshimu kila mtu. Hujui umekaa na nani. Kesho usije ukaona aibu. Kuna watu wana mizizi yao ndani mpaka kwenye moyo wa Mungu. Wameeneza mizizi mpaka kwenye maji yatiririkayo. Alafu wenyewe unaonekana kamti kako hapa tu hivi, kanapigwa na upepo pu, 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 pu. Kumbe mizizi haiko hapa. Kama unamwagilia hapa kwenye shina, mwagilia tu, lakini mizizi imetembea mpaka kisimani. Eliya akasema na ijulikane leo. Tumeongea sirini, tumeomba sirini, nimekutafuta sirini, umenijibu sirini, umenionyesha ishara, umenionyesha ajabu, umesema na mimi kwenye vyumba vya ndani. Naomba leo weka wazi leo kwamba umenipaka mafuta ya kibali. Weka wazi leo kwamba umenipaka mafuta ya heshima. Weka wazi leo kwamba umenipaka mafuta ya neema. Weka wazi leo kwamba umenipaka mafuta ya baraka. Mwambie mwenzako siku imefika ya kuweka wazi. Good. Wale jamaa walifikiri kwamba sasa ngoja tu tuite na sisi Mungu alete nini? Moto. Kumbe yule jamaa ametembea na Mungu miaka mingi, muda mrefu, wakati wote, na mambo yote aliyoyafanya aliyafanya sirini. Siku ile ndio siku yake ya kwanza kusimama mbele ya watu. Si kama umenisikia. Hii ndio ilikuwa siku ya kwanza ya Eliya kusimama mbele ya umati. Ya kwanza. Amepanda kila mlima wa maombi, ameingia kila chumba cha maombi, amefanya kila mfungo unaojulikana, amesoma kila andiko kwenye Biblia. Hii ilikuwa siku ya kwanza anawaambia watu, jamani, ufalme wake uje. Akasema jamani, leo ni siku ya kujulikana kwamba nina kitu msichokiona, nina kitu msichokijua, nina kitu msichokitambua, nina kitu msichokielewa, nina kitu cha siri. Siangalie umama wangu, siangalie umri wangu, siangalie kutokusoma kwangu, siangalie hali mbaya ya uchumi wangu. Nina kitu cha siri nyie msichokijua, na ijulikane leo. Kuna kitu umekifuata leo hapo. Sema nina kitu nimekifuata leo hapo. Sema nina kitu nimekifuata leo hapa. Kuwekwa wazi kwa kile kitu cha siri kilichowekwa na Mungu kwenye Maisha yangu. Kati kidogo. I'm having somebody in this place. Mwambie wenzako najulikana leo. Nyuma yake ina mahusiano yasiyojulikana. Nyuma yake ina maagano yasiyojulikana. Nyuma yake ina neema isiyoonekana. Ajulikane leo. Anajulikane leo kwamba yuko Mungu katika Israeli. Sema anajulikane leo kwamba yuko Mungu katika Israeli. Haijulikane. Haijulikane. Nyuma yake huwezi kusema ijulikane. Nyuma yake kuna mahusiano yasiyojulikana. Sema inaanza na Mungu. Sema ikiwa Bwana anatufurahia. Sema ikiwa Bwana ananifurahia, nitarithi nchi. Napenda tafsiri hii. If we have found favor before the Lord, we shall inherit the land. Kama tutapata kibali machoni pa Bwana, tutarithi nchi. Kabla mwanadamu hajakukubali, kwanza ukubalike na Mungu. Ukijenga msingi juu ya mwanadamu, jiulize, wazazi wamezaa mtoto, watoto wanakuwa watu wazima, mzazi analeta picha ya mtoto wake ili angalau amkumbuke. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Watoto wamezaliwa wamesahau kwamba wana wazazi. Nani atakaye kupenda milele? Muulize mwenzako, nani atakaye kupenda milele? Mwambie msingi usiwe juu ya mtu. Msingi weka juu ya Mungu. Akawaambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu. Furahini kwa sababu kumbukumbu zenu. Furahini kwa sababu msingi wenu. Furahini kwa sababu mahusiano yenu na mbingu yako sawa. Mkifurahi kwa sababu ya hao watu, siku ya msalaba hawakuwepo. Am I talking to somebody in this place? Mwambie wenzako, msingi wako weka moja kwa moja kwenye mwamba. Asije akakudanganya mtu kwamba weka juu ya mchanga. Mchanga una mahusiano na mwamba kule chini. Mwambie toa mchanga tuweke kwenye Mungu mwenyewe. Usidanganywe na mtu. Kibali juu ya mwanadamu, kibali juu ya vitu vya kibinadamu kinakwisha. Msingi wa kwanza, kibali chako weka kwa Mungu. Ikiwa Mungu ananikubali. Waweza kwa ikiwa Mungu ananikubali, itakubalika. Ikiwa Mungu ananipenda, nitapendeka. Ikiwa Mungu ameniamini, nitaaminika. Ikiwa Bwana ananifurahia, atanifurahisha. Ikiwa Bwana ananipenda, nitairithi nchi. God, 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 God. Sasa Bwana Yesu nipe neema. Msingi wangu wa kibali niuweke kwako mwenyewe kwanza. Chanzo cha kwanza hicho. Sema msingi wa kibali changu kwa Mungu mwenyewe. Ikiwa Bwana ananifurahia, ikiwa Bwana anatufurahia, ikiwa tumepata kibali kwa Bwana, hakuna wasiwasi. Lakini wote walioshinda ni watu ambao wao na Mungu wao. Danieli anasema sura ile ya 11 mstari wa 32, sehemu ile ya kwanza, anasema bali wao wamjuao Mungu wao,
Oh yes.
watakuwa watu hodari na watatenda mambo makuu.
I receive it.
Sema bali wao Wamjuao Mungu wao hawatakuwa wanyonge, watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa.
Wao Mungu wao hawatakuwa wanyonge, watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. I receive power.
Hilo tu. Yaani wewe na Mungu wako mkiwa vizuri, tayari umeingizwa kwenye anga la kuwa hodari na umeingizwa kwenye kiwango cha kutenda mambo yasiyo ya kawaida.
Oh yes. I receive.
Just that. Utaona kile Mungu atakachokifanya. Chanzo cha pili cha kibali chako ni kutenda kwa ubora na uhodari. Rudia nyuma yangu, kutenda kwa ubora na kwa uhodari. Rudia tena. Rudia tena. Kibali cha kwanza tulichokiona, chanzo cha kwanza kilikuwa ni kile cha sirini ambacho Mungu anampa mtu. Mungu humpa mtu kibali, lakini ni juu ya mtu kukitunza kile kibali. Katika ulimwengu, pendo la agape linapatikana kwa wana wa Mungu peke yake. Agape ni upendo usio na sababu, ni upendo usio na vigezo, ni upendo usio na vipimo wala na viwango. Ni upendo wa Mungu mwenyewe kwa anayefaa kumkubali asiyefaa, kwa anayestahili kumstahilisha asiyestahili, kwa mwenye nguvu kumwezesha aliye mdhaifu na mnyonge, kwa aliye mkuu kumtoa maskini na mnyonge kutoka majalalani. Hiyo ni agape ambayo ni ya Mungu mwenyewe na iko ndani ya watoto wa Mungu. Lakini aina ya kibali unachokitafuta kama kinatoka nje ya agape, kinaenda kwenye masuala ya mwili ya dunia hii, kinaenda kwenye masuala ya kazi, uchumi, familia, ndoa, biashara na mambo kadhaa wa kadhaa ya dunia hii, huko pendo la agape linaweza likakupeleka, lakini pendo la agape haliwezi likaendelea kukushikilia. Huwezi, hata kama umemhurumia mtu ukampa kazi, sawa dukani ama ofisini kwako ama mahali popote ama nyumbani kwako ama kwenye kampuni yako, ukampa kazi, kama hawezi kufanya kazi, huwezi kuendelea kumlipa mshahara. Ulisukumwa na upendo, lakini matendo yake yakamsaliti. Am I having somebody in this place? Yesu anasema, je, sikuwachagua ninyi 12, lakini mmoja wenu ni shetani. Anauliza, je, sikupanda mimi mzabibu mwema? Sasa umegeukaje ukawa mzabibu mwitu? Aliendelea kuupenda ule mzabibu mwitu. Anasema tawi lile lisilozaa la mzabibu huo huo mzuri, lakini hauzai, yeye mwenye pendo lake la agape anasema tawi lisilozaa ni tawi, ni piwa, halijawa mzabibu mwitu kama lile. Hili ni zawi la mzabibu wenyewe, lakini halizai. Anasema nitafanya nini? Nitalikata na kulitupa. Bali lile lizaalo nitalisafisha, nitaliongeza mshahara, nitaliongezea neema, nitaliongezea nafasi, ili lizidi, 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 lizidi.
Power.
Mambo yaweza kutenda kwa uhodari. Hupendwi tu, matendo yako ndio yanayopendwa. Am I having somebody in this place?
Am I having somebody in this place? Mimi kwa kupendwa unapendwa. Lakini ili pendo liweze kuleta kusafishwa na kuzaa sana, linahitaji matunda. Huyo ni Yesu anasema lisilozaa mimi sichagui, nakata. Hebu jiulize, Yesu angekuwa ana uchu sana na kila mtu, Alipokufa pale msalabani, ilitakiwa anasema sasa jamani, kila mtu aishi anavyotaka, wote mmeshaokolewa, subirini tu siku ya parapanda ikilia, kila mtu afanye mambo yake. Habari ya wokovu nimeshafanya nini? Lakini anasema anayenipenda mimi na uchukue msalaba wake, kisha afanye nini? Anifuate. Tena anaenda mbali zaidi, apendaye baba mama kuliko mimi hanifai. Mwambie wenzako, pendo huchagua, kibali kinachagua. Mwambie matendo yasije yakakuondolea sehemu ya ufalme wako. Usiye na kazi, Mungu akupe kazi. Usiye na cha kufanya, Mungu akupe cha kufanya. Usiye na heshima kwa sababu huna kitu cha heshima cha kufanya, Mungu akupe kitu cha kufanya. Lakini anza kile Mungu anachokiweka mbele yako, anza nacho hicho. Sawa Bwana Yesu, nifungulie anga la wakati wa bahati. Miguu yangu, mikono yangu, biashara zangu, kazi zangu, maisha yangu, mambo yangu yasitembee kwenye vigezo peke yake. Iko neema iteremkayo isiyo na sifa, isiyo na vigezo, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha maskini pamoja na wakuu. Nifungulie wakati wa bahati kwenye maisha yangu na familia yangu. Fungua sauti yako ukiomba. Sijaona watu wanaofungua milango ya bahati. Huo mlango una neema, huo mlango una majibu, huo mlango una utajiri, huo mlango una heshima, huo mlango una utukufu, huo mlango una baraka, huo mlango una majibu. Fungua huo mlango, fungua huo mlango, fungua huo mlango, mlango wa bahati, mlango wa neema izidio, mlango wa bahati, mlango wa neema izidio, mlango wa bahati, mlango wa neema uzidio, kwenye biashara, kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye nyumba, kwenye maisha, kwenye shughuli, kazini kwako, kwenye ajira, kwenye malengo, kwenye maono, kwenye mipango. Wakati wa bahati, wakati wa neema, wakati wa bahati, wakati wa neema. Yesu, sio kila mwenye mbio anayeshinda mbio, sio kila mwenye nguvu anayeshinda vita, lakini wakati wa bahati huwapata wote. Niachilie majira ya bahati, niachilie majira ya bahati, niachilie majira ya bahati, niachilie majira ya bahati. Siku ya leo ninafungua anga la kibali changu. Siku ya leo napakwa mafuta ya kukubalika, ya mvuto, ya neema, ya heshima, ya kupendeka, kukubalika na kuvutia katika jina la Yesu. Haya mafuta yakikugusa, Haya mafuta yakikugusa, hautakatalika, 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 hautakatalika. Kama ni mgonjwa akikugusa unapona. Kama umefungwa yakikugusa umefunguliwa. Kama umelaaniwa yakikugusa laana imevunjwa. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Na kupaka mafuta ya kibali, ukubalike kiuchumi, ukubalike kiafya, ukubalike kifamilia, ukubalike kimahusiano, ukubalike kimaisha, ukubalike kazini, ukubalike kwenye biashara, ukubalike kwenye mipango, kwenye maono, kwenye malengo. Sema napokea, napokea. Endelea, usiache.
Endelea usiache, endelea usiache. Mambo yako yakubalike, uchumi wako ukubalike, kimahusiano ukubalike, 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 ukubalike. Mwinue, mwinue. Mwache, mwache. Free in Jesus name. Na usimtese tena. Umefunguliwa, mwachie. Kubalika, kubalika. Free. Endelea kuomba kibali. Kibali juu yako, kibali juu yako, kibali juu yako, kibali juu yako, kibali, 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 favor. Funguka. Kumbe yaliyopotea yamerejeshwa, kumbe uharibifu umeondolewa. Kibali ulichopakwa leo, mafuta ya kibali uliyopakwa leo, mafuta ya kibali uliyopakwa leo, mafuta ya kibali uliyopakwa leo, nenda ukaangaze, nenda ukakubalike, nenda ukapendeke, nenda ukakubalike, nenda ukaaminike, nenda ukachaguliwe. Pokea kibali katika jina la Yesu. Bwana aliniambia nitawafanya kuwa kibali na utukufu. Nasema Bwana aliniambia katika ibada hii atakufanya kuwa kibali na utukufu. Popote uendapo utukufu wako utaangaza kama dhahabu. Utukufu wako hautakwepeka, hautakatalika, hautapingika. Nenda ukakubalike, nenda ukakubalike kwa upya. Kibali cha kwanza kilichoharibika kimerejeshwa tena. Kibali cha kwanza kilichopotea kimekubalika tena. Pokea katika jina la Yesu. Oh, thank you Jesus. Baba, naomba kila mmoja aliyepakwa mafuta akaishi akikumbuka tarehe ya leo, kwamba ilikuweko tarehe ile nilikwenda katika nyumba ya Mungu na niliingia katika madhabahu ya Mungu nikapakwa mafuta ya kibali. Nami natangaza tangu leo na ijulikane kwamba umepakwa mafuta ya kibali. Tangu leo na ijulikane unatembea na roho wa kibali. Tangu leo na ijulikane umeachiliwa kwenye ulimwengu wa kibali. Tangu leo na ifahamike wewe ni mtu wa kibali. Tangu leo. Na mizizi ya kibali chako si katika nchi hii, imeanzia rohoni, imeanzia mbali, imeanzia kwa Mungu, imeanzia mbali, imeanzia mwambani, imeanzia mbali, imeanzia kwenye mto wa maji yaliyo hai, imeanzia mbali.
In the spirit of unity to our community, show his ability. The will of the Lord for his children,